Tazama Mulika, na leo Tadei Tesha alikuwa pale viwanja vya Nyerere Square ambapo amezungumza na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ni wajasiriamali wanaojihusisha na biashara pale, na umesikia kile ambacho wamekizungumza. Tutakuja kuitazama tena siku ya jana ya kesho kwa mradhi, ambapo tutatazama kwa undani zaidi kile ambacho kimeendelea. Sasa tunahamia katika kipengele kingine ambapo ni katika Kigoda. Leo ni Jumanne mtazamaji, na tuko katika mwisho wa mwezi kabisa wa Februari. Kesho ni tarehe 1 ya mwezi Machi. Kesho tarehe 1 mwezi Machi, na kila tarehe 8 mwezi Machi huwa ni siku ya wanawake duniani. Na leo tuko na mgeni hapa studio katika Kigoda ambapo tunaye Amina Kanyama ambaye ni katibu BAWACHA Dodoma. Ni katibu BAWACHA Dodoma ambaye tunakwenda kuzungumza kuhusiana na kuelekea siku ya wanawake duniani. BAWACHA wao wamejipanga vipi kuelekea siku ya wanawake duniani? Tutakwenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na hilo. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama.
Karibu katika Kigoda cha The Morning Power Show ndani ya Dodoma TV.
Asante.
Labda mtazamaji angependa kufahamu kuhusiana na kile ambacho BAWACHA au Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Dodoma mmetuandalia kuelekea siku ya wanawake duniani.
Mimi naitwa Amina Abdurahman Kanyama, ni katibu wa Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Dodoma. Sisi wanawake wa Dodoma tumejiandaa kwa safari ya kwenda siku ya mwanamke duniani. Kichama taifa itafanyikia mkoa wa Kilimanjaro, lakini sisi wanawake wa mkoa wa Dodoma tumejiandaa kwa kupanda miti katika mkoa wetu. Shughuli yetu tutaifanya tarehe 5 mwezi wa 3 katika kata ya Kiwanja cha Ndege maeneo ya Oysterbay. Tutapanda miti pamoja na kwenda kutembelea wagonjwa hospitalini, hospitali kuu ya General.
Na miti ambayo mnatarajia kuipanda pia ni mingapi?
Tutapanda miti zaidi ya 10.
Kwa mtu?
Hapana, kuna eneo maalum.
Aha, kuna mahali mmepatenga ni kiwanja cha ndege mmesema?
Kata ya Kiwanja Ndege, eneo la Oysterbay.
Kata ya Kiwanja cha Ndege. Aha.
Panaitwa Oysterbay. Bahari Mbili.
Kwa nini mmetenga sehemu moja tu na sio katika maeneo tofauti tofauti kwa hapa Dodoma?
Kwa sababu kichama tunaenda kuazimisha mkoa wa Kilimanjaro na hapa tunafanya kama sehemu ndogo tu ya mkoa.
Na umesema kwamba mtaenda kutembelea pia na wagonjwa, ni miongoni mwa shughuli ambazo mtazifanya kuelekea siku hii?
Yeah. Tutaenda hospitali kuu ya General katika wodi ya wanawake kwa ajili ya kuwatembelea kina mama na kujua changamoto ambazo wanazipata katika hospitali yetu kuu ya General.
Pengine kuna vitu ambavyo mtawapelekea hawa wanawake?
Yeah, kina mama wana changamoto nyingi wakati wa kujifungua. Kwa tutapeleka taulo za kike kwa ajili ya kina mama.
Na kunakuwa na wanawake ama wakina mama wengi, pengine mmekadiria kubeba vitu kiasi gani ili kuhakikisha kwamba watakaokuwepo wanapata kwa pamoja?
Taulo za kike tutagawa taulo 5 kwa kila mama ambaye atakuwepo pale siku hiyo hospitalini amelazwa.
Na ni hospitali moja tu ambayo mtaenda?
Tutaenda General tu.
Kwa nini mmechagua moja?
Kwa sababu ndio hospitali yetu ya mkoa toka enzi hizo, na sasa ni hospitali ya rufaa na iko karibu na mji, wa mama hawatapata shida ya kutoka maeneo yao tofauti tofauti na kufika pale bila changamoto ya aina yoyote.
Aha, kuelekea sasa, mmesema kwamba kwa hapa Dodoma ndio shughuli ambazo mtazifanya, kupanda miti hiyo, lakini pia kwenda kuwatembelea wagonjwa wanawake pale wodi ya wanawake General. Na kongamano la wanawake umesema kwamba litafanyika Kilimanjaro
Yeah.
siku hiyo ya tarehe 8.
Ndio.
Ni shughuli gani zingine ambazo zitafanyika kwa kule Kilimanjaro mbali na hii ya upandaji wa miti ambao umesema kitaifa itafanyika kule Kilimanjaro?
Kwa sisi mkoa wa Dodoma tutaondoka Dodoma tarehe 6 kuelekea Kilimanjaro. Lakini kule Kilimanjaro kutakuwa na siku pia ya kupanda miti kwa sababu ni maadhimisho ya kitaifa. Kule tutapanda miti mkoa mzima wa Kilimanjaro kwa majimbo yote 8 ya Kilimanjaro. Shughuli hiyo itaanza tarehe 6. Baada ya kupanda miti tutakwenda kwenye lango kuu la Kilimanjaro kama utalii, kwenye maporomoko ya maji. Wanawake watakwenda kuangalia maporomoko ya maji kama vivutio ambavyo viko katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumezoea ni watu wa nje tu wanakuja kuangalia vivutio vyetu vya Tanzania, lakini sisi wanawake wa Chadema tumeona ni vizuri na sisi wanawake wa Tanzania wakapata kujua nini kiko Kilimanjaro, nini kinafanyika mkoa wa Kilimanjaro, vivutio vyetu vya mkoa wa Kilimanjaro. Kina mama watapata fursa ya kwenda kuona vivutio vyetu vya utalii mkoa wa Kilimanjaro. Na kauli mbiu yetu ya siku ya mwanamke duniani ni teknolojia na ubunifu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hiyo ndio kauli mbiu yetu.
Kwa Dodoma umesema mnaondoka tarehe 7, si ndio?
Tarehe 6.
Tarehe 6. Hizi shughuli za upandaji wa miti kwenda kuwatembelea wagonjwa zitafanyika tarehe gani na gani?
Dodoma tutafanya tarehe 5.
Zote zitafanyika tarehe 5.
Asubuhi tutakwenda General. Baada ya kutoka General tutaelekea kwenda kupanda miti. Kama unavyojua utaratibu wa kwenda kuwaona wagonjwa ni kuanzia saa 12 asubuhi.
Kwa Kilimanjaro kule mmeshamaliza sasa kufanya shughuli hizo. Tarehe 8 mmesema ni kongamano. Ni vitu gani pengine unaweza ukatudokeza mmepanga kuzungumza kwenye kongamano? Ni mambo gani kweli ambayo ni siku hiyo ya wanawake? Kuna mambo ambayo labda mada halisi ambazo zitawasilishwa kwenye kongamano?
Yeah. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo wanawake watafundishwa namna ya kujitegemea, namna ya kutafuta uchumi. Wanawake watafundishwa vitu vingi siku hiyo, siku ya mwanamke duniani. Watafundishwa namna ya kujitambua. Takuwa na mada tofauti.
Pengine kwa upande wa uchumi, nini hasa mmekigundua kwa upande wa wanawake?
Baraza la Wanawake Chadema limegundua wanawake wana changamoto nyingi sana kwenye utafutaji. Kwenye swala la kiuchumi, wanawake wengi hawana mitaji. Mitaji yao ni midogo. Kwa hiyo wanakuwa na changamoto kubwa ya kufikia malengo yao. Na ukiangalia mwanamke ndio mama na kiongozi mkubwa wa kifamilia ndani, ndio mmiliki mkubwa wa familia ndani. Mama ana jukumu kubwa la kulea kuzidi baba. Sasa hivi tukiangalia wamama wengi ndo wanahangaika kusomesha watoto wao, wamama wengi wanahangaika kujua mtoto wake atafika vipi maisha yake huko mbele. Kwa hiyo wanawake pamoja na jukumu kubwa la kulea, lakini bado wana changamoto ya kiuchumi. Ukiangalia sasa hivi kuna akina mama wengi sana wanahangaika na masuala ya mikopo. Mikopo inawashinda namna ya kurudisha, wanafilisiwa, wanazalilika. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii tunaambiwa wanawake wengi sasa hivi wamekuwa ni vichaa.
Ukienda kwenye hospitali ya Mirembe pale utakuta wanawake wengi wamepata na hilo tatizo. Sio kwamba anakuwa amezaliwa nalo, ni ugumu wa maisha ndio unamfanya anafika katika hali hiyo.
Pengine kwenye kushindwa kurejesha mikopo imekuwa ni moja ya changamoto ambayo inawakabili sana wanawake. Nini ambacho kinakuwa kikwazo kwao hadi inafikia wakati wanashindwa kurejesha mikopo?
Ni mitaji midogo. Mama hana mtaji wa kutosha, anaona bora aingie kwenye mikopo, huenda anaweza akamudu mambo ambayo yanamkabili nyumbani. Alafu unakuta changamoto za biashara pia, biashara yake ni ndogo, anachukua mkopo, anafanya biashara, lakini biashara inashindwa kuendelea, yaani mama anashindwa kurudisha ule mkopo.
Pengine anapokuwa anachukua ule mkopo kwa ajili ya kufanya pengine biashara ya kuuza chakula, anakuwa hana elimu ya kutosha, na ndio maana anapopata ule mkopo unashindwa kuzalisha.
Makampuni mengi ya mikopo wanawapa mikopo akina mama bila ya kuwapa elimu, ili mradi wao wanaingiza kipato, kwa sababu wanawawekea riba kubwa, na akina mama kwa sababu wana changamoto za maisha ni nyingi, kwa hiyo anaamua tu kwenda kuchukua hizo pesa, lakini hapo hapo hajapata elimu vizuri ya kwenda anaenda kuzitumiaje hizo pesa kwenye biashara yake. Lakini kama endapo watakuwa wanatoa kwanza elimu kwa hawa wakina mama ya kujitambua kwamba ile pesa anaichukua, je, itakizi mahitaji ya ambacho anaenda kufanya au ni mradi tu anazichukua lakini hazitomsaidia chochote. Hawafanyi hivyo. Yapo makampuni mengi sana.
Mmeshagundua hili wakati tunaelekea kwenye siku ya wanawake sasa. Ukiachana na hiyo siku, pengine mna mipango mingine yoyote ya kuhakikisha kwamba mnakuwa mnatoa elimu endelevu kwa wanawake hususan kuhusiana na hii mikopo kandamizi kwao?
Sisi huwa tunatoa mafunzo kwa kina mama ya ujasiriamali. Wanafundishwa namna ya kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia vitu ambavyo vinawazunguka. Kama mwaka jana tulikuwa na semina ya kuwafundisha kina mama kutengeneza mkaa kwa kutumia maboksi, kitu ambacho anaweza akakipata kwa urahisi na akatengeneza mkaa na akauza akapata kipato. Mwaka jana Baraza la Wanawake Chadema Taifa walikuwa na hiyo semina na wakina mama walipata hayo mafunzo, na baadhi mikoa mingine wanaendelea na kutengeneza hiyo mikaa. Ni kitu ambacho anaweza akakipata sehemu yoyote kwa urahisi, akapita hata akaokota boksi asilinunue na akaenda akafanya hicho kitu kikamuingizia kipato. Tunatoa hayo mafunzo kwa kina mama.
Umezungumzia kuhusiana na kauli mbiu teknolojia na ubunifu chachu katika kuleta usawa kwa mwanamke, wakati BAWACHA mnaelekea kwenye siku hiyo ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, unamuona wapi mwanamke, sio wa BAWACHA tu, mwanamke yeyote tu, wote kwa ujumla, katika kuingia moja kwa moja kwenye habari za teknolojia, lakini pia ubunifu katika kujiletea maendeleo? Wametumia fursa hii ya teknolojia au ukuaji wa teknolojia kujiletea maendeleo?
Kwa nchi yetu Tanzania bado sana ni wachache. Bado sana, kwa sababu elimu ni iko chini kwa wanawake wa Kitanzania. Maana hapo umezungumzia sio wanawake wa Chadema tu, umewazungumzia wanawake wote wa Kitanzania.
Ndio.
Elimu bado haijatolewa ipasavyo.
Ni nini kifanyike sasa ili kuhakikisha kwamba teknolojia kadiri ukuaji wa teknolojia unavyoendelea na wanawake pia wanatumia fursa hii kama kundi lingine vile linavyotumia?
Elimu itolewe kwa wanawake. Natoa wito kwa serikali ichukue jukumu la kutoa elimu kwa kina mama, elimu kwa wanawake wote Tanzania bila kubagua vyama vyetu. Watoe elimu kwa wanawake wote wa Kitanzania ili tuweze kuweka usawa wa kijinsia.
Na hili jambo la teknolojia ni miongoni mwa vitu vitakavyozungumziwa kwenye kongamano.
Ndio.
Ni moja kati ya mada zitakazokuwepo.
Yeah.
Aha. Na mtazamaji unatazama Kigoda na hii ni The Morning Power Show, na leo tuko na Amina Kanyama ambaye ni katibu BAWACHA Dodoma, tukizungumza kuhusiana na kuelekea siku ya wanawake duniani. Itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi Machi. Leo ni tarehe 28, na moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika sana hapa Dodoma lakini nchini na vinahimizwa na serikali sana ni kupanda miti. Kwa nini mkachagua kipindi hiki ambacho mnakwenda kuadhimisha siku ya wanawake na sio siku nyingine yoyote ambayo labda mmeamua leo BAWACHA mtakuwa sehemu fulani, kata fulani, kishirikiana na uongozi wa pale kuhakikisha kwamba mnapanda miti?
Tumeamua kufanya siku hii maalum kwa sababu ni siku ambayo inatizamwa na dunia nzima, ni jicho la dunia nzima, siku ya mwanamke duniani. Sio ni siku ndogo, ni siku kubwa sana ya mwanamke, ni dunia nzima, jicho lote lote linamwangalia mwanamke. Kwa ndo maana tulichagua siku hii, lakini pamoja na kwamba huwa tunafanya, lakini siku hii ni maalum, ndo maana imekuwa ikitangazwa na dunia nzima na inafanyika duniani kote.
Na lingine ni kurudisha kidogo kule kwenye alikuwa amekuuliza Mindi hapo kuhusiana na mikopo. Amezungumzia mikopo kandamizi hapa. Kuna wanawake unakuta wanachukua mikopo zaidi ya sehemu mbili. Yaani unakuta kachukua huku, kachukua huku, kachukua huku, na kote panahitaji marejesho. Umetolea mfano hapa kwamba kuna wanawake wapo hospitali sasa hivi labda wana matatizo ya akili. Na hii imesababishwa na mikopo kama hii. BAWACHA mnatoa elimu hiyo kwamba mikopo kama hii ambayo pengine haina tija kwao, pengine wanakopa lakini inakuwa ni wanarudisha tena kile kile walichokikopa. Kuna elimu yoyote au kuna mikakati yoyote BAWACHA mnaifanya ili kuelimisha wanawake wenzenu ambao wanapitia kadhia kama hii?
BAWACHA huwa tunaelimishana kila siku kuhusiana na changamoto za kina mama, hasa hasa masuala ya kuchukua mikopo huku na huku, wakati huo hujui utarudisha vipi. Na pia BAWACHA tuna mipango baadaye ya kuanzisha miradi ya wanawake wa Chadema. Tuna mipango endelevu ya kuwasaidia wanawake. Baadaye tutakuwa na miradi ya kuwasaidia wanawake, badala ya kwenda kuhangaika kuzunguka kwenye vikoba na mikopo na nini, tutakuwa na vikoba vya kwetu wenyewe ndani ya Chadema.
Ambavyo itakuwa na masharti nafuu.
Yeah, itakuwa na masharti nafuu na riba nafuu.
Kwa wanawake wengine wanaweza kuja kuchukua mikopo kwenu ama itakuwa ni ya kwenu pekee yenu?
Sisi Baraza la Wanawake Chadema tunakaribisha wanawake wote kuungana na sisi kwa namna moja ama nyingine, awe ni mwanasiasa na asiyokuwa mwanasiasa, kwa sababu chama cha siasa lengo lake ni kushika dola. Kama utambagua mwanamke ambaye sio mwanasiasa au wa chama kingine, we huna malengo ya kwenda kushika dola, kwa sababu ukiangalia wanawake kwa asilimia kubwa ndo wapiga kura. Kwa maana hiyo ukimwacha mwanamke mwingine ni kura ambayo umeipoteza.
Umegusia kwamba mmekuwa mkielimishana mara kwa mara. Je, kuna matunda ambayo mmeyaona ama kuna mabadiliko yoyote?
Yapo. Kama nilivyokuambia, tumewafundisha akina mama kutengeneza mkaa kwa kutumia maboksi. Kwa wapo ambao wananufaika, ambao wamefuatilia kwa ukaribu kwamba nikifanya hichi kitu kitaniletea faida. Kwa hiyo waliofuatilia na kwenda kutekeleza kile ambacho wamefundishwa wamepata faida na wanapata faida.
Tunaelekea ukingoni sasa kuelekea siku hiyo ambayo mnataka mkapande miti pale. Lakini pia mmesema mtaanzia General pale kwa ajili ya kuwatembelea wanawake. Hebu tupe ratiba Itakuwaje siku hiyo, mtazamaji ili aweze kufuatilia kama atashirikiana na nyinyi au vipi?
Siku ya tarehe 5.
Siku hiyo ambayo mnatakiwa mkafanya hizo shughuli hapa Dodoma.
Na kwa upande wa wanawake ambao watahitaji kujumuika nanyi wanaruhusiwa
Tunawakaribisha wanawake wote wa Dodoma. Hata Kilimanjaro tunawakaribisha wanawake wote wa Tanzania, awe mwanasiasa na asiyokuwa mwanasiasa, awe mwanachadema na asiyokuwa mwanachadema. Tunawakaribisha wanawake wote Tanzania na Dodoma. Tunawakaribisha wanawake wote wa Dodoma kuungana na sisi, asiyokuwa mwanasiasa na ambaye ni mwanasiasa. Safari yetu itaanzia Mji Mpya hapa maeneo ya Sango, ndio yatakuwa makutano kuelekea General.
Aha.
Baada ya General, kwa sababu itakuwa ni asubuhi asubuhi, tutaelekea kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi.
kwenye saa ngapi?
Baada ya General tutaelekea Oysterbay. Kwa hiyo wanawake wote wa mkoa wa Dodoma karibuni sana.
Umezungumzia kwamba ni miti 10 mtapanda. Kwa hiyo kama wakiwa za watu zaidi ya hao ambao mmetegemea hawapati fursa ya kupanda mti.
Kwenye shughuli ya kupanda mti kuna shughuli nyingi. Mwingine atachimba shimo, mwingine ataweka mti, mwingine atafukia. Sio wote mtafanya shughuli moja.
Aha.
Yeah.
Kabla tujahitimisha, labda lolote la kuambia wanaBAWACHA pamoja na wananchi kwa ujumla.
Tunawakaribisha wanawake wote Tanzania nzima tukaungane Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku hii muhimu na ni kubwa kwetu, siku ya mwanamke duniani, tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Karibuni wanawake wote, tuungane na wanawake wa baraza la wanawake Chadema maarufu kama BAWACHA.
Asante sana. Na mtazamaji, tunafikia tamati ya Kigoda kwa hii leo, na leo tumekuwa na Bi Amina Kanyama ambaye ni katibu wa BAWACHA Dodoma. Na tulikuwa tukizungumzia kuelekea siku ya wanawake duniani ambao wao wameandaa vitu ambavyo watavifanya. Watakwenda kutembelea wanawake pale hospitali ya General, lakini pia wakitoka huko watakwenda kupanda miti. Ila kongamano litafanyika Kilimanjaro pamoja na shughuli nyingine za kitaifa zitafanyika huko Kilimanjaro. Nikushukuru sana na tukaribishe tena siku nyingine.
Asante, nawashukuru.
Asante sana. Kuna lolote la kuongeza Mindi?
Lolote la kuongeza? Hapana. Nilikuwa nawaza kwa upande wa michezo, lakini tuiache kama ilivyo.
Hapana. Aya, tunafika tamati mtazamaji. Asante sana kwa kuwa nasi. Kesho ni siku nyingine tena tutakutana hapa katika kipindi cha The Morning Power Show.